Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mkuu wa mkoa kaka yangu Makala, tutakukumbuka sana wana Mwanza utakapoondoka hapa. Nikuombee sana kwa Mungu. Toka nimeanza swala hili, wewe ni mkuu wa mkoa wa nne. Hakuna mkuu wa mkoa ambaye sijamfuata ofisini kumwambia hizi swaga zinazoendelea, mbona naona kama hatuwaelewi. Mara kiwanja kimejengwa limegeukia huku, mara mabanda tena kama ya nguruwe, kulikoni?
Hiyo ni kauli ya mbunge wa Geita Vijijini Joseph Kasheku maarufu kama Musukuma akieleza furaha yake baada ya kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa ukamilishaji wa jengo la abiria la uwanja wa ndege jijini Mwanza uliosainiwa kati ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege na Kampuni ya Taifa Mining and Civil Limited. Mkataba huo unaogharimu bilioni 29 utatekelezwa kwa miezi 10 kuanzia Machi mwaka huu na kukamilika Desemba mwaka huu, ambapo baada ya kukamilika kwa mradi huo wananchi wataanza kutumia jengo hilo wanapokuwa safarini kutoka Mwanza kwenda maeneo mbalimbali duniani kupitia uwanja wa ndege wa Mwanza.
Ukaenda moja kwa moja ukasema mimi hili jengo silitaki, nataka lirudi TAA. Mnaweza kuona tumepata pesa hizi karibia miaka 4 zikafika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Kila mkuu wa mkoa pale alikuwa anataka ajenge yeye, huku madarasa, huku jengo la international. Inawezekana wapi mama? Ukiwaambia turudishe TAA, tunakushukuru sana mkurugenzi wa TAA, kwa kweli una moyo na unachapa kazi, umepambana sana kuhakikisha hili jengo linarudi TAA. Tunaishukuru sana serikali na Mheshimiwa Waziri kuchukua maamuzi kuwanyang'anya halmashauri, kumnyang'anya mkuu wa mkoa. Hata bungeni mwaka jana niliwaambia halmashauri wanasema la kwao, serikali inasema tumpe TAA. Unachukua hela kushoto unaweka kulia, alafu mnatupiga swaga kutujengea kiwanja. Tunawashukuru sana kwa maamuzi makubwa mliochukua kumrudishia Bwana Mbula. Tunakuamini sana, tunaamini baada ya miezi 10 na sisi watu wa Mwanza tutakuwa binadamu. Tunaona mandege makubwa na wazungu, na unajua asili yetu sisi Wasukuma tunapenda weupe. Sasa nadhani message imeenda, tunawashukuru sana. Najua hii kazi tumempa mzawa, na bahati nzuri mzawa tunafahamiana, mainjinia tuko wengi, usituchoke, tutakukagua sana hata bila utaratibu, kwa sababu tuna hamu ya kuwa na international. Ukizunguka huku Mwanza watu wamejenga mahoteli makubwa kuliko hata Arusha, lakini minada ya mahoteli inaongoza kwa kanda ya Ziwa. Kwa sababu gani? Tunalala wenyewe tu. Mtu anatoka Geita anakuja kununua sabuni na sukari, anawezaje kulala hoteli ya 200,000? Inabidi ulale ya 15 20 Uswahilini. Lakini international hii inaenda kupunguza hata minada pia ya wafanyabiashara waliowekeza mahoteli. Na huku wala msihangaike, huku mnabanana na Coco Beach ya Dar es Salaam, kuanzia Ikulu ya Mwanza mpaka Kayenze, sisi yote ni bichi. Unachagua tu na invest wapi, hata hiyo hoteli yako ya nyota 5 tayari maeneo yako hapa. Tunalo jengo la nyota 5 la serikali liko pale Capri Point. Malizieni, unapoisha huu uwanja, wazungu wakichelewa ndege wakalala kwenye mahoteli ya kifahari.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Awali, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema hana shaka na uwezo wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege nchini katika utekelezaji wa miradi ya viwanja na anaamini jengo hilo litakamilishwa na kuanza kutoa huduma zenye hadhi ya kimataifa ndani ya muda uliopangwa.
Kuwa sina shaka na uwezo wa TAA katika kutekeleza miradi ya viwanja vya ndege. TAA ina uwezo mkubwa na tunaamini itafanya kazi hii kwa uadilifu, uaminifu na uzalendo mkubwa. Mwisho, ninatoa maelekezo kwa TAA tena, tuhakikishe kwamba kiwanja cha ndege cha Mwanza itapofika mwezi Disemba kinakuwa kiwanja cha kimataifa na kinaweza kuitwa Mwanza International Airport. La pili, ninaelekeza kwa TAA kubuni mikakati ya uendeshaji wa viwanja vya ndege kibiashara. Wakati unafika sasa tuache mazoea na tuendeshe viwanja vya ndege hivi Kibiashara zaidi.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu Selemani Kakoso ameitaka serikali kuhakikisha miradi yote ya viwanja vya ndege nchini inatekelezwa chini ya usimamizi wa mamlaka ya usimamizi wa viwanja hivyo ili kukidhi vigezo vya kimataifa na ubora unaohitajika.
Najua tuna historia mbaya ilipoanza jengo hili, na mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao tumekosoa sana kupitia kamati ya Bunge ya miundombinu jinsi jengo lilivyokuwa linajengwa kinyume na utaratibu ule wa kisheria. Tuna matumaini makubwa sana kwako wewe Mheshimiwa Waziri, baada ya kuanza uendelezaji wa miradi ya viwanja vya ndege hapa nchini, kamati inatambua mmejenga uwanja wa ndege.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Waziri, ni matumaini yangu humo serikalini mtakaa na Wizara ya Ujenzi kuhakikisha mnashirikisha kwenye ile miradi ambayo inaanza kwenye utekelezaji ili isije ikajirudia kama tunavyoona hapa Mwanza.
Akielezea kuhusu mradi huo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Musa Mbula amesema
Imetengwa na serikali inaenda kuingia kwenye mifumo. Takriban asilimia 50 ya hizi fedha zinaweza kuingia kwenye mifumo. Jengo hili tutaweka mifumo ya kisasa kama tulivyosema, tutakuwa na uwanja sasa wa kimataifa, na hivyo mifumo ambayo tunaiweka hapa ni mifumo ya kisasa ambayo ni ile ambayo tunayo pia kwenye viwanja vyetu vya kimataifa kama Julius Nyerere International Airport. Mheshimiwa Waziri, mradi huu unatekelezwa na mkandarasi mzawa Taifa Mining Civil Limited na unatarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha miezi 10 kuanzia leo. Tayari mkandarasi kama mlivyoshuhudia hivi punde yupo katika eneo la mradi na ameanza maandalizi ya kuleta mitambo na wataalamu, na tunatarajia ndani ya muda wa miezi 10 jengo hili litaanza kutumika. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utashuhudia kama ulivyosema mwakani mapema sana jengo hili litaanza kutumika.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.